Mwana Ali na jopo langu hapo, namuona Kefa Nengo Bosire, Steven Mkangai babake Nora, na hatujui ni kwa nini amevaa kofia, ni vigumu kuiona, ni kofia rangi ya ni rangi gani hiyo Kefa?
Nyeusi?
Nyeusi.
Eh.
Alafu pia uso wake ni unajua hao Waarabu wa Pemba hawa. Na tunaye Walter Kinjo. Vijana leo pamba imekubali.
Unaona eh? Eh. Unaona?
Kubabake. Baba yangu. Mimi sijaachwa nyuma pia.
Hata mkangae hapa.
We, na huyu bwana leo ulitumia barabara gani? Mtu atafikiria uliacha gari nyumbani. Leo jamaa alikuwa vichochoroni.
Eh, eh.
Ukituona unajua ni zamu nyingine ya Kabumbu Radio Maisha kuanzia saa 4, fainali ya Europa Conference ambapo ni Roma dhidi ya Feyenoord. Kefa, wiki jana tulitangaza Europa ambapo Frankfurt na Rangers.
Naam. Mm.
Leo hii sasa ni Europa Conference.
Mm.
Wajua UEFA wamesemaje? Simba apate, chui apate, punda apate, paka pia apate hii conference.
Mm. Eh.
Hii ya Jose Mourinho.
Ya Jose Mourinho.
Leo unaionaje?
Itakuwa nzuri, itakuwa kubwa na umeona safari hawa Roma na ukiangalia hawa Roma na Feyenoord sio kwamba hujakuwa wakipatana, wamepatana saa mwaka 2015 kama hujakosea kwenye Europa League. Roma wakaondoa sare ile ya 1-1 kisha baadaye ushindi wa 2-1. Hivyo ni mechi ambayo tuna jiji na pia pakubwa Roma kushinda.
Jiji na Mourinho kubeba taji.
Na Roma kushinda. Naam.
Mwenyewe mwenyewe nitamwacha baba lao. Masapta sapta.
Amalizie.
Niende kwa Kinjo. Kinjo anasema Jiji ipo na Jose Mourinho.
Naam.
Yule ni baba wa mataji.
Wajua imekuwa ni muda sana.
Kina Tammy Abraham.
Kina Tammy Abraham, kina Smalling wako pale.
Kina Veretout.
Nadhani imekuwa ni muda sana kwa Mreno Jose Mourinho. Imekuwa ni safari ngumu sana. Ametoka ligi kuu Uingereza akaelekea kule moja kwa moja akaingia Roma. Na tumesubiri sana ashinde taji na amesema kwa sasa tena kwamba si the special one, bado nang'ang'ana ng'ang'ana. Sasa nadhani leo hii ni mechi ya kuweza kuonesha kwamba bado ako na uwezo, si kwamba amenyeshewa zaidi, lakini nitampa nafasi ya moja kwa moja. Alivyosema Kefa ndio jiji, lakini sio jiji, nampa Mreno moja kwa moja.
Sasa utasemaje kwamba nakubaliana alivyosema Kefa, tena useme hakuna Jiji?
Nasema kwamba alivyosema Kefa jiji, lakini mimi hapana, nitampa Mreno moja kwa moja. Hamna jiji, nampa Mreno moja kwa moja.
Ngoma ya kitoto haikeshi Steve, na nimekuona ubashiri wako juzi hata EPL ulivuna mapebil, naona ubashiri wako unafanya utaalam, imekuwa ni kazi hii. Wacha hii danganya toto na donga donga zao, mara Jiji hamna Mourinho.
Amesaidiwa sana. Amesaidiwa.
Amesaidiwa na tips.
Amesaidiwa na tips huyu yani.
Mbona nyinyi msaidiwe nazo?
Tunajitegemea. Sasa anategemea kule.
Kwa hivyo ye ni mgombeaji huru.
Jitegemee.
Kila siku anasema tu ni moja tu imenitoa, ni moja tu.
Mheshimiwa enda independent.
Steve, unaonaje finali? Na itakuwa ya kufurahisha Roma dhidi ya Feyenoord. Mimi mbona sioni favorite?
Itapendeza kwa sababu Mourinho wanamjua kwamba ni mzuri, lakini pia Feyenoord si timu ndogo, ni timu ambayo ina historia katika ligi ya kule Uholanzi. Kwa hivyo ni mechi ambayo GG watafungana. Kufungana kupo kama ni mwekezaji Bishwa weka GG watafungana, lakini Jose Mourinho alibeba taji.
Nipo.
Naam.
Tunamaliza 90 minutes ama ni extra time vijana?
Dakika 90.
90 hapo.
90.
Tushamaliza mechi.
Ya Frankfurt ilikuwa hivi hivi tukaenda extra time.
Tukaenda lakini hapa
Chelsea kumbuka hivyo hivyo hata
dakika 90 tunamaliza shughuli.
Haya, dakika 90 tutakuwa tumemaliza shughuli. Wenzangu walivyosema GG ipo uwezekano mkubwa na first half draw, lakini kila mmoja hapa anaona Jose Mourinho baba la mataji. Tukutane Radio Maisha kuanzia saa 4 upate raha, na baada ya raha Jumamosi tuko wapi? Chase Bay.
Chelsea Bay Busia.
Kule Busia.
Busia, Budalangi.
Liverpool dhidi ya
Real Madrid.
Ya Real
Real Madrid
Hiyo ni finali
Madrid final ya Champions League.
Champions. Alafu Jumapili
Champions League. Jumapili Kakamega.
Jumapili tuko Bukhungu, AFC Leopards ikimpiga vibaya sana huyu.
Bukhungu.
Timu gani hiyo?
Kakamega Homeboys.
Inaitwa?
Ingo Derby.
Hii timu sijaisikia. Inaitwa?
Mbona Kakamega Homeboyz naona Ingwe.
Ngoja. FC unacheza na?
Kakamega Homeboys.
Kakamega Homeboys.
Shimanyo na mwenyewe atakuwa na roho Kakamega.
Vijana wa nyumbani.
Sawa, aje tusiongee sana.
Kwa hiyo baada ya mechi tutakuwa tunaanza safari kuelekea magharibi ya Kenya, na usisahau EPL msimu ujao live ndani ya Radio Maisha.
Kwenye
Radio Maisha.
Haki miliki tunazo hapa kwenye mfuko. Maana Radio Maisha ndio funga kazi ya kabumbu nchini Kenya.
Funga kazi.
Unabisha Bernardo Kinga.
Mef.